Changamoto kama sisi tunakaa vijiji vya mpakani kule mpembezoni, ina maana nikizungumza kuna Kiromba chini, kuna Mikumbi pamoja na Chuma Mpambai. Wale watoto wanatembea almost kama kilomita 3 mpaka 4 kufuata shule. Kwa hiyo inafika hatua wenyewe wanatumia usafiri wao mkubwa ni baskeli. Kwa hiyo ikiishiwa upepo njiani, kwa lugha maarufu wao wanasema imebwaka. Kwa hiyo ikiishiwa upepo anaamua kurudi nyumbani hata kama ni saa 2 asubuhi. Unaona? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, watoto wanakuwa wanashinda na njaa kwa sababu wazazi wao wanakuwa hawatolei hela ya chakula cha mchana, wakizingizia uchumi wao ni mdogo. Kwa hiyo hiyo naye mtu ambaye anatakiwa apate concept new knowledge, kukaa asubuhi mpaka jioni, vipindi vinaingia, maana walimu wanabadilishana, mwanafunzi ni yule yule na ajala, hilo nayo huwa linachangia sana. La tatu, especially mimi nafundisha somo la fizikia na hesabu. Kwa hiyo huwa najaribu kuangalia concept tunazozitoa watoto wanakuwa wanashindwa kuzishika, kwa sababu kwenye mtihani tukiacha swala la kwanza na la pili la multiple choice na match item, yale mengine ambayo anatakiwa ajieleze na aweze kulifaa, labda kuna kanuni fulani au kuna huwa tunasema ni laws au principle ambaye anatakiwa aideliver jinsi yule aliyoianzisha ilivyo, kama Ohm's law au Archimedes principle, whatever the case. Sasa watoto mara nyingi huwa wanafeli kutokana na muda mwingi, anakuwa labda anawaza muda gani ataondoka akapate chakula, na anawaza labda umbali, je, nikitoka hapa saa 11 nitaweza kufika nyumbani salama? Ndio changamoto ambazo tunaziona, lakini kutokana na mikakati ya mkoa inavyoifanya tunaweza tukasogea kiasi fulani kama itatekelezwa inavyotakiwa. Huwa tunafanya, yani nifika hatua, kuna dogo moja ameenda shule moja form 5 pale HKL. Sijajua iko Lindi mjini hapa, sikumbuki. Yule mtoto alipokuwa form 2, alipofaulu form kwenda form 3, mzazi wake aliweza kumtorosha nyumbani akidai kwamba mtoto aache shule, yeye hana uwezo wa kumsomesha. Sisi kama walimu tulimfuatilia yule mzazi, tukamtishia tutapeleka polisi. Yule mzazi tukampa siku 3, akamleta yule mtoto. Yule mtoto kuna wenzao wale wengine wenye uwezo kidogo wanakaa kambi. Tukamweka na yule mtoto kambi, tukawa tunachanga kila mwalimu 8,000 ili kiwango aweze kupata mahitaji ya chakula na mambo madogo madogo yanayoweza kumsaidia. Lakini mwisho wa siku mtihani wa form 4 alikuja kutoka na division yake 2 ambaye ameenda kombi ya HKL. Na shule yake nimeisahau kidogo, Lindi. Lakini hao wengine tunachofanya huwa tunawaita sasa madarasa ya mitihani au anakoelekea darasa la mtihani, tunakaa na wazazi namna ya kuwaweka watoto kambi. Kambi yenyewe tunayozungumza tu, mnatenga darasa moja, watoto wanakuwa wanaishi pale, wanajichanga chakula wenyewe na hela ya mboga, kupika wanapika wenyewe, wanakuwa na zamu zao tu shift. Kwa ile wanakuwa wanapunguza umbali mrefu kwenda nyumbani. Na after all huku kusini mtoto akisharudi nyumbani akiliweka begi mpaka atakaporudi shuleni, hamna muda wa kusemaje kupitia. Na ina maana mkifunga, kama mkifunga mwezi mzima, ina maana zile daftari zinaachwa mwezi mzima mpaka mtakapofungua ndio mnakuja kuanza ukurasa upya. Ndio changamoto niliyoiona. Tutaipata kwa sababu kwa huku mimi nilivyokuwa naangalia mwanzoni nilikuwa na load, nilikuwa nafundisha physics form 1 hadi form 4, nikawa nachukua vidato viwili vya hesabu, nachukua form 1 ikiwa na mikondo mitatu unachanganya na form 4 labda mkondo mmoja. Kwa hiyo ukiangalia ile load inakuwa ni kubwa, lakini kuna walimu ambao wameongezeka sasa hivi. Na kwa mikakati kama watatilia motivation, especially walimu wa masomo ya hesabu na sayansi, kwamba hata kama ana load lakini kama ana motivation kiasi fulani, labda hata mwisho wa mwaka unamtengea, hata ukija kumpa 200,000 sawa, lakini tayari yeye kichwani anajua mimi mwisho wa mwaka nina kitu fulani.
Aidha, maafisa elimu wa halmashauri nawaelekeza kufanya uchambuzi na kufahamu kinaga ubaga kuhusu changamoto na masuluhisho katika halmashauri zenu, ili siku ya kikao cha waheshimiwa wakuu wa wilaya mwasilishe mada hizo huku mkiainisha malengo ya halmashauri zenu kuondoa changamoto hizo. Baadhi ya changamoto hizo katika mkoa wetu ni kama zifuatazo. Kwanza, uwepo wa wanafunzi wanaomaliza darasa la kwanza na la pili bila kumudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Lakini changamoto ya pili ni uwepo wa wanafunzi asilimia 25 wanaomaliza darasa la saba na kushindwa kupata ufaulu wa kuwawezesha kujiunga na kidato cha kwanza kama sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 inavyoelekeza. Lakini pia uwepo wa wanafunzi wanaoshindwa upimaji wa darasa la 4 na kulazimika kukariri darasa. Aidha, upo uwepo wa wanafunzi wengi wanaoacha shule wakiwapo wa kidato cha kwanza na kidato cha pili kutokana na kukatishwa tamaa na mazingira yasiyo rafiki ya ufundishaji na ujifunzi katika shule za sekondari. Lakini pia kuna wanafunzi kukosa umahiri wa lugha ya Kiingereza licha ya somo hilo kufundishwa shule za msingi na kutumika kama lugha ya kujifunzia elimu ya sekondari. Aidha, kuna ufaulu hafifu wa wanafunzi katika upimaji wa kidato cha pili, hali inayosababisha wanafunzi wengi kurudia kidato cha pili na wengine kuacha shule kabisa.